Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna mambo manne ukiyaona juu ya mtu fulani, jua ni shetani kwako. Tunaishi na mashetani ila hatujui. Maandiko anasema shetani ni kama simba angurumaye anayetafuta watu awameze. Na wewe huenda kuna watu leo unaona ni kama watu, lakini mioyoni na roho zao ni za mashetani. Usifikiri shetani anakuja kama mtu akiwa katika umbo lake, anawavaa watu, anaweza kuvaa wanyama, anaweza kuvaa hali, anaweza kuvaa mazingira, anaweza kuvaa kitu chochote. Na kinapokuja kwenye maisha yako unaweza usijue, usielewe na usitambue. Lakini ukiona haya, rafiki yangu, jua huyo mtu ni shetani. Cha kwanza ni mtu anayekutishia maisha. Ni mtu kwenye maisha yako hujawahi kuwa na amani anapokuwa kwenye maisha yako, au anapokuwa karibu na wewe, au hata ukisikiliza jina lake roho inaogopa. Maisha yako yanakuwa na wasiwasi, unakuwa na mashaka, huna amani. Amani inatoweka juu ya mtu huyo. Huyo ni mtu ambaye ametumwa na shetani na ni agent wa shetani. Lakini cha pili, hafurahii mafanikio yako. Unapopiga hatua, yeye analia, yeye anaumia, anatoa machozi ya unafiki, ya wivu, ya mawazo mabaya. Kuna watu leo kwenye maisha hawafurahii kabisa hata ukiwa unaongea, hawafurahii kabisa hata ukifanya kitu chochote, hawafurahii hata ukipata mtoto, hawafurahii hata ukianzisha biashara, hawafurahii hata ukiokoka, hawafurahii hata kuzungumza kitu chochote, hata kusoma neno hawataki. Ni watu wako hivyo kwenye maisha. Kama una watu wa hivyo na bado umewashikilia, ina maana umeshikilia maagent wa shetani kwenye maisha yako. Lakini pia lazima ujilinde. Kuna wengine wanakuja kama wanatufurahia vile, ni kama wanatupenda vile, ni kama wanatuchekea vile, ni kama wako upande wetu, kumbe wako kinyume na sisi. Kwa hiyo hapo unahitaji hekima ya Mungu na roho ya kupambanua roho ili uweze kujua, kufahamu na kuwaelewa wanadamu. Lakini kitu cha tatu, akipita karibu yako, hofu na amani vinatoweka. Yaani hofu unaipata, amani inatoweka. Watu wa hivyo jua wana roho mbaya ndani yao, wana roho za giza zinaongoza. Na watu hao ukiwaweka kwenye maisha, kufilisika ni rahisi, kukosa mwelekeo ni rahisi, mikosi ni rahisi, kila kitu chako kuharibika ni rahisi. Kwa lazima tuwe makini. Lakini nne na mwisho, hataki umtafute, umjue Mungu au umfurahie Mungu. Maisha yako unashangaa anakuwa ni mpinzani wa maisha yako ya kiroho. Anaweza kuwa ni mme au ni mke, hafurahi kabisa uokoke au umjue Mungu. Anaweza kuwa ni mama yako, ni baba yako, anaweza kuwa ni bosi wako, mfanyakazi wako, anaweza kuwa ni ndugu yako au mtu yeyote wa karibu. Unashangaa unapoanzisha upendo kwa Mungu, yeye anakasirika, yeye anachukia, hataki kabisa. Yuko tayari hata mahusiano hayo yavunjike. Yuko tayari kukatisha tamaa na kukuchonganisha na Mungu wako. Yuko tayari kukuvunja moyo na kukatisha tamaa na kutolea mifano ya watu wengi ambao wameumia kwa sababu ya kumjua Mungu. Nataka nikwambie, uhusiano wako na Mungu ni wa muhimu kuliko uhusiano wako na mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8, maandiko amesema wazi wazi, amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu anayemfanya kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu, maana atakuwa kama fukara nyikani ambaye hatajua mema yatakapotokea. Nataka nikuulize swali hili. Je, huyo mtu yupo kwenye maisha yako? Umechukua hatua gani rafiki yangu? Tafakari leo na uchukue hatua. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.